Wachana na watoto wa wenyewe. Wacha kujifanya wewe uko na roho mzuri kwa ma estate, kwa maplots, una entertain watoto wenyewe. Wewe ndio uko na roho mzuri, unawaleta kwako, unawaingiza kwa nyumba, unawapatia chakula, sijui mnataka kucheza. Wachana na watoto wa wenyewe. Yaani unafaa ukiona mtoto wa wenyewe hivi, hata unafaa utoke mbio. Avoid. Second thing, usiwahi jaribu kupatia mtoto wa shule lift. Never. Hata ukimpata kwa njia na hiyo siku kunanyesha mvua ya moto, wacha anyeshewe, apate pneumonia, apate malaria, alazwe, lakini usiwahi patia mtoto wa shule lift. Never. Hata usimpee fare. Juu if anything happens, still hiyo fare DCI watafika kwa nyumba yako juu ya hiyo fare. So never. Wewe ukiona mtoto wa shule kunyanyesha, kunyeshi, kuna jua, hakuna jua, kuna njaa, hakuna njaa, pita ni kama haujaona mtu hapo. Third thing, avoid simu second hand. Never, kama huwezi nunua simu mpya kama mteja, hatukuumbwa na masimu kwa dunia. Still unaweza survive bila hiyo simu. Hata kama ni iPhone 17 na inauzwa na 5K, don't ever try kununua hiyo simu. Kuna watu wako pale Kamiti wana serve kifungu ya maisha juu ya kununua simu second hand. Wananunua mahali simu na mwenyewe aliuawa. Unaenda kwa koti, jaji hataki kusikia hiyo story ndani. So nimesema nini? Vitu ngapi? Avoid watoto wenyewe kwa my estate. Don't entertain someone's child. Never. Usiwapatie hata chakula. Usiwalete kwako. Second thing, avoid watoto wa shule. Usiwahi jaribu kupatia mtoto wa shule lift. Don't ever. Third thing, usiwahi nunua simu second hand.